Taifa na habari ya kwanza inasema waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba ameonya kuwachukulia hatua za kisheria waomba hifadhi katika makambi ya mkoa wa Kigoma wale wanaojihusisha na utoaji wa mafunzo ya kivita kwa kutumia silaha na mabomu ndani ya kambi hiyo, hivyo kuhatarisha usalama wa nchi.
Vikambi ndani ya kambi, lakini sisi kama vyombo tufuatilie kwa ukaribu, na watu tutakaokuta wanafanya vitu ambavyo viko kinyume na masharti wafikishwe kwenye mkono wa sheria.
Nchi yetu inahifadhi wakimbizi kwa utu, lakini hatutengenezi kichaka cha watu kujifunzia mambo ya uovu. Nchi yetu haina asili hiyo. Hilo la kuhakiki lazima mlitilie mkazo, na si hivyo tu, na kwa timu yetu ya uhamiaji pamoja na timu zetu zinazokuwa kwenye makambi, mara zote lazima tuwe macho kuangalia kitu gani kinaendelea.
Kauli hiyo imetolewa wakati wa ziara yake mkoa wa Kigoma, ambapo imeelezwa msongamano mkubwa wa waomba hifadhi umekuwa ukiongezeka, ambapo kumekuwa na maombi ya kuongezewa eneo ili kupunguza msongamano pamoja na kuwatenganisha waomba hifadhi ili kuondoa tofauti baina yao. Je, ni upi msimamo wa serikali juu ya maombi hayo?
Tuna mpango wa kuanzisha makambi mapya, tuna mpango wa kuboresha makambi yaliyopo na yale ambayo huduma zimepungua kutokana na miundombinu kuwa chakavu, yaboreshwe yaweze kuwa na uwezo wa kutumika. Nazingatia tu kupunguza kwa sababu ya uwezo wa kambi, lakini wakae wakitambua kwamba wakiomba kupata fursa ya kukaa Tanzania lazima wachukue misingi ya maisha ya Watanzania.
Ni upi wito wake kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha amani ya nchi inaendelea?
Mheshimiwa Rais wetu na ana imani kubwa na kazi yenu na anafurahishwa na kazi yenu mnayoifanya. Na mimi niwaambieni, mnapofanya kazi, kuna wengine wanakuja kusema jeshi la polisi limetumia nguvu kubwa. Mtu akisema hivyo, waambieni hiyo ndio mlionayo. Wewe ukikutana na tembo kona yako usimchokoze, usije ukasema tembo alitumia nguvu kubwa, kwani nguvu kidogo ya tembo ni mko mkoa pembeni, kuna changamoto za upatikanaji wa watu wenye silaha kinyume cha utaratibu. Endeleeni kuhakikisha kwamba silaha zote zinazomilikiwa kinyume cha taratibu zinakusanywa na wale wanaomiliki silaha kinyume cha taratibu wanafikishwa kwenye mkono wa sheria. Suala la usalama wa nchi yetu si suala la mjadala, hilo hatujadiliani na mtu.
Majabu Hoza, Channel 10, Kigoma.